Na Yesu alipokufa, Petro akarudi, tumejifunza, akarudi tena ziwani na akawakusanya wanafunzi wote, wakaenda kule ziwani kuanza tena kuvua. Usiku kucha hakuna kitu. Anasahau yeye ni mvuvi wa watu. Huenda unapitia changamoto hujui, kwa sababu wewe ni mvuvi wa watu. Effort hauendi, kuhubiri nyumba kwa nyumba hauendi, magoti unasugua, unapiga kila siku, majibu huyapati, kwa sababu umeenda ziwani wakati Yesu amekuambia nenda ukavue watu. Na nikakwambia baraka unazozipata ni zile zile ambazo Yesu alisema Bwana huwapa mvua waovu na wema, anapomwaga anamwagia wote. Kwa hiyo ukiona unafanikiwa, ukifikiri uko na Yesu, kumbe uko na Yesu, ni juhudi zako. Wenzako wanaenda kwa waganga kutafuta bonus, lakini wewe unaishi tu na hii baraka ya kawaida inayomwagwa kwa waovu na wema. Unasahau kwamba wewe na wewe unapaswa uje kwa Yesu upate bonus. Na bonus unaipata kwa Yesu itakusukuma. Anasema kwa maana mkishampokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Unaanza kuwa shahidi pale nyumbani kwako, kuwahubiri watoto wako, kumhubiri mke wako, kumhubiri mume wako. Ukiona mmekaa sawa hapo nyumbani, mmemlingania Bwana, unapiga hatua ya pili, unakuja kwenye kanisa lako, unalihubiria kanisa lako, watu wamjue Mungu. Ndani ya kanisa kama kuna makundi yaishe ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kama kuna watu wanaotofautiana yaishe, kwa sababu hata waliosoma kesha la asubuhi la leo anasema bila Roho Mtakatifu hatuwezi kunia mamoja. Na ndio maana wanafunzi hawa walikuwa wakiishi katika utengano, wakioneana wivu. Hivi unakumbuka Petro wakati ametabiriwa na Yesu? Akaambiwa, wewe Petro utakufa kifo fulani hivi, utabebwa na watu sio wanaokupeleka. Kwa sababu Petro alikuwa ni mbinafsi, bado hajapata mguso wa Roho Mtakatifu, anataka mambo mema. Yeye akasema, na huyu je? Akimzungumzia Yohana. Na Yesu akamjibu kwa ukali, kama nataka aishi milele ya kuhusu nini? Kwa lugha nyingine, unapokaa ndani ya kanisa, watakie wenzako wema, lakini usitafute makosa na kuwekea matanzi ili waweze kuanguka, kwa maana safari yetu ni moja, Bwana wetu ni mmoja, na tunamsubiri wote kama watu wanaomngojea Kristo. Haleluya. Na hilo likaendelea, Petro akaendelea nayo maisha. Tunaona amerudi ziwani, ametega samaki, samaki hakuna.